Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe kwamba kwenye maisha ya kuhitaji kumrudisha ex wako huwa kuna kanuni mbili tu, na ndani ya kanuni hizi usipokuwa makini kuchagua kanuni ambayo ni sahihi, basi utakuta unapoteza muda mwingi, unazidi kumweka mbali ex wako na maisha yako ya hapa duniani yatakosa furaha kwa sababu umekikosa kitu cha thamani kwenye maisha yako. Sasa kanuni hizo ni zipi? Kanuni ya kwanza tunaita ni nice sounding theory. Ni kanuni ya kuhitaji wewe uwe mnyenyekevu, uwe mpole, uongee kwa upole na ufanye mambo ya kumbembeleza, kumliwaza, kumshawishi, kutuma zawadi, kujishusha, kutumia ndugu jamaa, marafiki, ili mradi tu waweze kumbadilisha ex wako ila kurudi. Lakini nataka nikwambie kwamba kanuni hii sio sahihi. Kanuni hii itakuchelewesha, lakini pia kanuni hii itakudhalilisha zaidi. Watu wengi wanahisi kwamba kwenye process ya kutaka kumrudisha ex wako inahitaji uzidi kuwa karibu naye, kwamba mtu ameshagombana naye, mtu amesha kufukuza, mtu ambaye amesema hakutaki, alafu bado unazidi kujikomba, bado unampigia simu, bado unamkaribia, unategemea nini? Ina maana utazidi kumpa hasira ya kuhitaji akuweke mbali zaidi. Lakini kumbe kuna kanuni ya pili ambayo inaitwa no contact law theory. Kanuni hii ni kanuni ambayo nimeifundisha kwa kina na nitazidi kuifundisha na itakusaidia kwa sababu itataka sasa kwamba amesha kufanyia hivyo, amesema hautaki, si wa thamani na usiendelee kufuatilia maisha yake. Na wewe unachokisema tu pale moyoni mwako, tena hata bila kumtamkia neno wala kufanya jambo lolote, unamwambia sasa, kuanzia leo na kuachia uhuru, kuanzia leo sikufuatilii, kuanzia leo sikuhitaji, kuanzia leo na wewe usinijue, kuanzia leo sasa wewe saunitaki na mimi sikutaki zaidi ya kutokutaka. Si unipendi, mimi sikupendi hata zaidi ya kutokupenda. Sasa ukiwa unatamka yale mambo na unamweka mbali kihalisia, yani kwenye ulimwengu wa kawaida unahisi ya hivi namweka mbali, lakini nataka nikwambie mwanadamu yeyote unapomweka mbali, yani anahisi amepoteza kitu cha thamani kwenye maisha yake na atapambana arudi kwenye maisha yako. Lakini ukizidi kumweka karibu, ina maana yeye anazidi kuwa mbali. Huwa iko hivi kwamba hapa duniani kitu chochote ambacho mnafanana huwa mnakwepana, ni kama kanuni ya sumaku. Lakini kile kitu ambacho mnatofautiana mtavutana. Ni kama mwanaume na mwanaume, yani wale wanatengana kwa sababu ni vitu vinavyofanana, lakini vitu vya tofauti, mwanamke na mwanaume, basi wanavutiana. Kwa hiyo na wewe ili utengeneze mvuto urudi, sasa wewe kama mwanamke, kuwa mwanamke kweli, kuwa na tabia za kike, kuwa mnyenyekevu, unayehendo, humble, mwache uhuru mpenzi wako, mheshimu, heshimu mipaka. Lakini mwanaume pia, kuwa mwanaume, kuwa gentleman, focus kwenye mambo ya msingi, acha maneno, acha kufuatia vitu vya kike, acha kuishi maisha ambayo yanakushusha na kupoteza thamani yako. Ukiwa ni mwanaume ambaye una focus na pesa, mafanikio, you don't care about love, you don't care about sex, you don't care about anything regarding devaluing your status, basi nakupa uhakika utaanza kupanda viwango. Nataka leo niwafundishe mwanaume lazima uwe ni mwanaume na mwanamke lazima awe ni mwanamke. Sasa mwanaume usilete tabia za kike kwamba unamfuatilia mara umbea, mara simu yake amesema na nani, ameongea na nini. Unapopoteza ule ujasiri na kujiamini mwanaume, basi umepoteza kila kitu. Na wewe mwanamke usipotengeneza hadhi yako na thamani yako, ukaonekana mimi ni mwanamke wa hadhi fulani, kwa hiyo wale wote watakao kuja kwa mume wangu hawana hadhi yoyote, kwa sababu najiweka msafi, niko smart, nampa uhuru, simng'ang'anizi, sileti maneno ya ovyo, sio mbea, basi nakupa uhakika maisha ya mahusiano yatakuwa ni simple sana. Na mimi leo nataka nikwambie, kama una ex wako anayekusumbua kwa muda mrefu sana, leo ni siku yake ya kurudi kwenye maisha yake. Na hakika nakupa mwezi mmoja tu, wiki 3 tu, wiki 2 tu, wiki moja, ex wako atakuwa amesharudi. Watu wengi wamefanya hivyo, na kuna wakati itafikia hatua watu waanze kutoa ushuhuda wa live. Nazungumza nao watu ambao wametendewa na wamewarudisha ex wao kirahisi, ili upate mbinu zaidi na uzidi kuamini zaidi. Lakini mimi nataka nikwambie, amini, anza kujifunza kwenye channel hii, nisaidie kushare kwa watu wengine wapate kuelewa, wapate kujua ukweli.
Hakika maisha yao yatazidi kuwa thamani sana hapa duniani. Mimi nataka wewe ufanikiwe, upate kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako, na kirahisi tu utapata. Kwa amen. Asante.